Kwani si ni dini ya Kiislamu?
Nauliza ni dini ama ni watu?
Ni watu wa Kiislamu.
Unaona sasa hii ndio shida. Nauliza hivi, Wakristo wanakunywa pombe?
Hakuna Mkristo anakunywa pombe.
Sasa
Wacha nikwambie.
wewe ni mnafiki.
Wacha nikwambie kwanza.
Ngoja, wewe ni mnafiki.
Wacha nikwambie. Subiri. Wacha nikwambie. Mkristo anaitwa Mkristo, tunafuata tabia za Yesu, unasikia? Mkristo, hakuna Mkristo anavuta pombe, anakunywa, yaani anavuta sigara, anakunywa pombe ama uchawi wa mganga. Usio kuona ati watu wanakunywa pombe usema na watu wa Kristo.
Wewe.
Ukiona walevi ni wa Kristo, hapana.
Na wale wa Meru wanakula miraa huko?
Sasa pengine hawajaokoka wajijui mahali walipo.
Si Wakristo?
Kwani kwa Mkristo amejiandika ndiye Mkristo?
Ehe. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo mimi kama Muislamu, kwa maana niko na akili timamu, sijakula majani kama wewe, siwezi kuona Mkristo amelewa.
Majani ni nini?
Ngoja ni ile mnapanda huko kwenu mnapanda.
Hiyo mambo na majani hiyo ni miraa, acha miraa kando bwana. Wewe ukiongelea mambo hiyo ni mmea, ukiongelea miraa weka hiyo kando.
Ngoja, ngoja, mbona wewe nikiongea mbona inakuuma?
Hiyo miraa
Subiria. Mtu ameshakula miraa amechanganyikiwa.
Miraa sasa hata usitaje.
Ngoja, siwachi, si ulevi.
Miraa usitaje hapa, achana miraa.
Wewe ngoja.
Miraa usitaje, achana na miraa. Weka miraa kando.
Na pombe.
Pombe kutaja pombe.
Inna lillahi Mumeru mjanja.
Ile miraa ni kupanda inapandwa, pombe ni kupigwa inapigwa.
Ngoja.
Kuna tofauti bwana.
Ngoja. Kwani miraa ni halali?
Mimi nimesema kula miraa sio ilewa.
Mimi sikuuliza hivyo, unajua miraa ni halali?
Mimi sijui sababu nimeikuta.
Eh?
Sijui nini.
Na pombe
Pombe unajua imekatazwa hata kwa Biblia.
na bangi wapi?
Bangi zimekatazwa. Hata kwa Biblia sijaona mahali imekatazwa, lakini najua sio mzuri.
Sasa umejua sio mzuri wakati hakuna mahali imeandikwa.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Mimi siwezi rogwa.
Eh?
nidham.
Siwezi nikarogwa mimi kabisa.
Eh? Kwa hivyo mtu akiwa Muislamu na akiwa Mkristo alafu aingie Uislamu, ina maana Uislamu amemroga.
Sio bure.
Na ushahidi uko nao.
Iko kwa Qur'an lakini sikumbuki ni wapi.
Hiyo uchawi ndani ya Qur'an.
Kabisa. Kabisa.
Kesho waweza kuja naye.
Na mimi sisi mambo ya Qur'ani, wacha nikwambie kitu kimoja.
Hey. Now.
Mimi sizungumzi mambo ya Qur'ani, siwezi, sitaki kushika na sitaki kuangalia.
Sasa
Sababu maana naamini ni Biblia. Nyinyi sababu mnakaa na Biblia kila wakati kila mara, sababu Qur'ani hamuamini.
ngoja kidogo. Sasa hii uchawi wa Uislamu ni juaje na Qur'an ushughuliki nayo?
Kuna Muislamu alikuwa anahubiri kwa redio na pastor, sasa ndio alikuwa anatoa hiyo vitabu.
Anasema
Alifungua sijui Qur'ani ngapi ngapi, akasema ni dini ya Kiislamu ya uchawi.
dini ya Kiislamu ni ya uchawi.
Umpigie simu ama mgonge. Umpige.
Yaani sisi maneno ya mtu huwa hatufuati, lakini kama kuna ushahidi anakuja anasema jamani, kitabu chenu kimeandikwa dini yenu ni ya wachawi, ushahidi ndio huu.
Nitatafuta.
Haya basi. Kwa hivyo usirudie kuongea kitu ambacho ukumbuki wala hujui.
Haya.
Kitu ambacho na ushahidi nacho ndio nakupatia nafasi ujieleze.
Sawa.
Uislamu sio dini ya wachawi, imekataza uchawi, inapinga uchawi.
Mimi nawajua. Mimi najua ni wachawi.
Hebu sikia Qur'an vile kwambia, naweza nikufunze kidogo. Qur'an sura ya 5 aya
Sina haja na Qur'ani, usinifunze Qur'ani mimi. Sababu hata ukinifunza unafanya kazi ya bure.
Mimi sikufunzi wewe.
Unafunza nani sasa?
Sasa kwa sababu umesema watu wamesikia kule nje, ngoja kidogo, subiri.
Unafunza nani nao wanajua? Mimi sijui, sitaki kujua.
Kwani wewe sio Islam peke yao wanasikiza.
Wewe Waislamu peke yako wako hapa.
Wewe ulikuwa hapa wewe Muislamu.
Mimi nilikuwa nataka kujua kusikia uongo wenu.
Sasa na kuna mwingine pia anakuja asikie ukweli wetu. Aya Qur'an 5 aya ya 90.
Mzee alipata demu jana.
Wacha kuita mtu jamaa. Jamaa ni yule anaendeshaga punda. Jamaa ni driver wa punda. Wacha kuita watu jamaa. 590 sio?
Naam.
Alafu huyo mtu ungeleta namba yake ya simu tumpigie akuambie ni wapi alisoma. 590. Hakuna mtu anakuambia wewe Muislamu. Nyote mkiwa Waislamu, Nani ataenda pande ile ingine, na ina haki pia. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishale ya kupigia ramli
Now. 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 Hiyo ndio hiyo sasa.
na kwa vinginevyo,
Kwenda kwa mganga akutazamia ama kupigia ramli.
yote hayo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Mungu ashatuambia tukae mbali nayo, hiyo ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Imewekwa ulevi, imewekwa ndani yake. Wachawi, kwenda kutazamiwa, kwenda kwa waganga, yote Mungu asema ni kazi ya shetani, mjiepushe naye.
Ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Hiyo ndio Qur'an. Kwa hivyo sasa ukisema Waislamu ni wachawi, wakati Qur'an imesema jiepusheni na hiyo ni mbaya, tunakushangaa tuna wewe kidogo, maybe kama umetoka pende ya Meru, pengine umekula majani ya kuchanganya. Because Qur'an imekataa. Mpatie mic.
Kitu ya kochi Qur'ani ilitoka wapi?
Haya, mpe mic. Qur'an imetoka wapi? Sura ya pili aya yake ni ya 97.
Sura ya pili 97.
Naam.
Ametoka wapi huyu?
Meru.
Ni Vaite?
Murume.
Ah, kumbe ndio hiyo. Unajua kuna muhindi alipewa contract huko Meru, ndio hii kizazi.
Naam. Aha.
Kuna nyumba ikishajengwa kuna ile chokaa hupakwa.
Ndio.
Muhindi akaenda akaweka kwa store.
Ndio.
Wameru wakasema muhindi analeta unga anafungia kwa store na sisi tuna njaa. Wakapika ile chokaa ikakaukia kwa tumbo yao. Ndio hii kizazi hii.
Haya, soma.
Walikula chokaa ya muhindi. 2:97.
Naam.
Sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Ndio. Naam. Ndio. Aha.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako mtume,
Hakika hii Qur'ani Jibril ameiteremsha katika moyo wa mtume, ndiyo,
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi. Kwa hivyo imeteremshwa Qur'ani kwa Mtume Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikapitia kwa Jibril ambaye ni Gabriel, ikaja kwa Mtume Muhammad. Mpe mic.
Ile mko nayo kwa wiki ni uongo.
Sasa sio mimi nimezaliwa juzi nikakuta Qur'ani miaka mingi ishaandikwa.
Qur'ani yenyewe inasema Muhammad ndio kutumwa na Mungu, Muhammad ndio kutumwa na Mungu, alitumwa na watu. Sasa Mungu ndiye alikuwa masaidi.
Sasa naomba, wapi imeandikwa Muhammad katumwa na watu, Mungu akawa shahidi? Wapi?
Mimi nitatafuta hiyo yote nitakuletea.
Yote ni propaganda.
Na sio propaganda.
Tumuulize Muhammad alikamtuma. Mpe huyo.
Hata niulize maswali yangu nilikuwa nayo.
Acha.
Hatuwezi wacha hivyo wewe.
Angalia, ukichafua natengeneza because wewe haujui. 48:29 Qur'an.
Suratul Fatah.
Naam. No.
Huyo mwalimu wako huyo kama
Mimi huyu nishamuelewa. Huyu anafuata mafundisho ya mapasta wa kanisa la SDA.
huyo mwalimu wako kama KG ya kina Dacha.
Hizi ni propaganda wanakuanga nazo. Muhammad hakutumwa na Mungu, ametumwa na Mkristo. Muhammad aliyemtabiria alikuwa ni Mkristo. Hizi zote tunazijua, ni kanisa la SDA ndio nafundisha hivyo. Twende.
Taratibu, taratibu, usiongee bila maiki. Usinungunike, unapewa maiki unaongea, sawa Baite? Tena huyu ni wa huko Tharaka Nithi. Watu ya Tharaka ni Mdharaka huyu. 29, angalia hapa, wacha kuongea mambo huna ushahidi nayo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Now Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
Ndio sisi tunaweka muhadhara hapa waziwazi na tunatangaza dini mchana bila kuogopa yoyote. Twende.
na ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri, na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Maliza. Asante.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Asante. Mpatie maiki. Kwa hivyo nyinyi mkisema semeni, lakini Muhammad Qur'an ishasema ni mtume wa Mungu, full stop.
Qur'ani imesema.
Kwani nini ningesema gazeti?
Sawa.
Haya.
Hiyo isha. Kuna swali yangu.
Lete.
Nilisikia mkisema Yesu ni Mkristo na Yesu ni Muislamu. Nilisikia mkisema Yesu ni Muislamu. Alafu
Now.
ile maneno mnafanya vibaya, mna confuse, yani hamuelewi. Mnasema Yesu ni Muislamu, alafu maneno yake yenyewe hamuyaamini.
Maneno ya Yesu.
Alafu sasa nataka nitolee maana unasema Yesu ni Muislamu.
Now. Nikutolee mahali anasema Yesu
Si ulisikia siku hiyo mkisema Yesu ni Muislamu, ati Musa ni Muislamu, si Ibrahim ni Muislamu? Sasa nataka mtolee ni wapi huko?
Kwani Yesu alikuwa dini gani?
Yesu mimi najua alikuwa Mkristo.
Sasa na wewe hebu nitolee Yesu alikuwa Mkristo.
Ati nikutolee? Naweza kutolea kwa vile sikumbuki, lakini ni Mkristo.
Wewe boss, tusipelekane hivi. Twende polepole.
Si wewe mtolee mahali unasema Uislamu kwanza.
Mimi naamini Mtume Muhammad, namfuata Mtume Muhammad, huyo ndio mtume wangu. Yesu namuamini kama vile naamini Kibaki alikuwa rais wa Kenya, Kenyatta alikuwa rais wa Kenya, Uhuru alikuwa rais wa Kenya, wakaondoka. Rais wangu sasa hivi ni Willy Ruto, Kenya Kwanza.
Sio Kenya kuisa.
Ushanielewa vizuri eh? Kwa hivyo wale walikuwa lakini washaondoka. Kwa hivyo mimi saa hii mtume wangu ninayemfuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila wale walikuwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa mtume wa Mungu, akatumwa Israeli, na Muislamu anaamini hilo.
Alitumwa Israeli.
Lakini sasa wewe na mimi, wewe uko nyuma ya Yesu, unasema unamfuata Yesu. Kwa hivyo wewe ndio ungekuja tuambie, jamani, Waislamu huko mmepotea, mnafaa mfuate Yesu because alikuwa ni Mkristo na ushahidi ndio huu. Tuache Muhammad tukufuate.
Tumfuate Yesu ndio njia ya ukweli. Na tena ndio njia ya uzima.
Sasa toa andiko Yesu alikuwa ni Mkristo, tuache Uislamu.
Katika Yohana 3:16.
Twende sasa. Si mambo kama hayo.
Tena naita Kimeru kabisa Joana. Mtolee Joana. Maengo, hiyo maengo. Au Meru. Hawezi sema majengo, wanasema maengo. Ate funda moya. Funda moya ya miraa, ate Mahamudu na Chwale. Wamenunua funda moya. Yohana ngapi? 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio hiyo. Wapi Yesu Mkristo? Ukiulizwa nyanya usijibu dania.
Sasa umesikia? Jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake kipekee ila kila mmoja amwaminiye. Sasa ndio nakwambia huyu anayemwamini Yesu ndio njia ya ukweli.
Hebu ngoja kidogo. Wewe umeniambia Waislamu huwa mnasema Yesu ni Sawa eh?
Muislamu.
Na wewe unasema Yesu ni Asante.
Mkristo.
Mimi mambo ya kuamini Waislamu wanaamini Yesu na nyinyi Wakristo mnasema mnaamini Yesu. Pia tuko kwa kuamini. Nataka wapi Yesu alikuwa ni Mkristo? Basi.
Na wewe ni wapi kunasema Yesu alikuwa Muislamu?
Nimekwambia hivi.
Mimi nimekuuliza. Mimi
Hebu nisikie. Mimi ni Muislamu. Mtume wangu ni nani?
Simjui mimi huyo.
Haya, mpe nikuonyeshe.
Wala simtambui.
Inna lillahi. Mimi narudia tena, mtume wangu ni Mtume Muhammad. Sawa eh? Sasa 6:14 Qur'an.
6:14 Qur'an. Mtume alisema kitambo, umma wangu wote wataingia peponi ila yule aliyekataa, ila man aba, ila yule aliyekataa kama wewe.
Atakayekataa.
Acha niende mahali. Wala nifuate Yesu.
Wewe utakaa Meru kila milango ngoje Yesu. Yesu atakuja Israeli achukue aende uko tu pale ataona fanya nini atomorome atanaongoya Yesu.
Pia mimi Mwisraeli.
6:14. Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Naam. Naam. Twende.
Sema,
Sema yeye Nabii Muhammad.
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu
Kwa hivyo Muhammad Muislamu
na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaoshirikisha Mwenyezi Mungu.
na mimi nikawa Muislamu kama Muhammad. Kwa hivyo acha kunipeleka kwa Yesu. Yesu ni wenu. Sasa wewe tuambie wapi Yesu alikuwa ni Mkristo? Mpe mic.
Kuna swali nimekuuliza hutaki kunijibu wewe.
Gani?
Ulisema ya kwanza na mkasema nyinyi wenyewe Yesu alikuwa ni Muislamu.
Na
Nataka unitolee mahali kunasema ati ni Muislamu kwanza.
amini nikasema hivi, angetupatia dini yake ndio tuanze kusema. Ungetuambia Yesu dini yake ni hii. Kuanzia leo msiseme Yesu Muislamu.
Sasa hiyo nini ndio sikumbuki.
Nini hiyo?
Mahali kunasema Yesu ni Mkristo lakini Mkristo.
Hakuna.
Ati hakuna.
Haipatikani. Mpe nikuonyeshe mili iko.
Na nikitafuta nikileta.
Mimi nitakuwa Mkristo.
Si ndio hii Biblia, si utafute, kwani ni nini? Si utafute, tukuashie makaa.
Angalia.
Tafuta.
Yaani ukitoa hiyo Mimi nakuwa Mkristo na Uislamu sitaki tena, na sitahubiri.
Na mimi na tunafungua kanisa moja Githurai, ingine Rongai, ingine Kitengela. Huko ndio kuna watu wengi.
Tunahubiri, unachukua pesa wewe.
Tunaita Wile, anaitwa Wile rais wenu. Liwile na Ligeji.
Tunawaalika huko.
Deputy wetu anafungaga yani rongi inakuja huko kumshipi naenda pande hii. Tunaitwa Ligeji. Sikiza.
Haya, ngoja.
Sasa tumpe ngoja 236 tumalize hiyo. Kuna watu hapo wanafuatilia.
Haya.
Sikiza, Yesu alikuwa ni Muislamu. Na ukitaka kupinga hapa hii ututolee wapi alikuwa Mkristo. Semeni ninyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ishmaeli na Ishaka na Yakobo.
Naam. Ndio. Naam. Aha. Naam. Naam. Hebu subiri, naomba Waislamu kidogo tafadhalini. Hii mtaro ambayo iko hapa hivi ni maji iko ndani, sio makaratasi imejaa. Hata mtu anakuja kifikiri karatasi, akiweka mguu anaingiza ndani, tena ni sewage, najis. Najua ndio Kenya tuko namna hiyo, tumetengenezewa barabara vizuri, ikafunikwa, mawe ishauzwa. Ndio Kenya hiyo, mtihani. Kwa hivyo ukikaa hapa chunga, usiingie pale ukifikia unakanyaga sehemu nini, ni maji iko chini. Umeona kuna kijana ameingiza mguu hapa, na kuna ndugu yetu pia, pole pole sana, ameingia pale. Pole sana ndugu yangu.
Hapa mtu akiumia tu tunatafuta wakili, tunastaki kanjo upande wa Inspectorate Department.
Haya, kwa hivyo ukikaa,
Sio kuja tu kufunga magari, sio kuchukua chukua na hii, ama tujitolee wenyewe tusafishe hapa kwetu.
haya, hii tutaifikiria hiyo because ni muhimu sana. Haya,
Sisi wenyewe tujitolee siku moja tusafishe.
inshallah
Ruto anaweza kuona atupatie kitu, sio? Kwa Hustler Fund, kuna Hustler Fund we.
bado haijaanza kufanya kazi.
Hiyo iko na sheria kuliko we. Unacheza na yeye wakiwa na Ligeji.
Twende.
Haya, tunaendelea na tuliyoteremshia, tuliyomteremshia na tuliyoteremsha kwa Ibrahimu na Ishmaeli na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa na Yesu, na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Naam. Naam. Ndio.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumemnyenyekea kwake.
Aha. Naam.
42:13.
Ndio.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuh na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo, yani dini ya Uislamu.
Mpe maiki sasa.
Maana yake
Maana yake ndio hiyo.
siyasikia mahali popote nasema Yesu ni Muislamu.
Naam.
Siyasikia?
Hujasikia mahali popote?
Siyasikia. Iwezi kuwa ati amesema hapo ni Muislamu na inasema hiyo na sinagogi, si msikiti.
Sinagogi? Mimi sijui. Pengine unisaidie wewe.
6:5.
Mshikie hapo afungue.
6:5.
Nini?
Mathayo 6:5.
Inasemaje? Sinagogi ni nini? Sinagogi, hoteli ndio hiyo. Mathayo 6:5. Vaite Morome. Vaite Morome. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amina waambia wamekwisha kupata thawabu yao.
Now.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali salini hivi. Nanyi mkiwa katika kusali.
Umesikia sasa? Nanyi katika kusali msiwe kama wanafiki wasimama kwa barabara, kwa masinagogi.
Now. Now. Ndio.
Sasa wanafiki ni wakina nani?
Wanafiki si ni watu?
Si ni Waislamu? Ati masinagogi amesimama kando ya masinagogi.
Hebu pole pole, tule pole pole. Tunafunzana. Mnafiki ni mtu anaopinga ukweli. Mnafiki ni mtu ambaye anajua ukweli alafu anaupinga kimakusudi.
Kama wewe.
Ushanielewa?
Kama nyinyi tu.
Asante, ubarikiwe sana. Sasa hakuna mahali umesema Waislamu ni wanafiki.
Wanaosimama kando ya barabara ni wakina nani wakizali?
Sasa Biblia imesema mnaposali msiwe kama wana.
Wanafiki.
Kwa hivyo unaambiwa usali, lakini usisali kwa ajili ya kuonyesha watu.
Ni wakina nani walikuwa wanazungumziwa hao?
Wanazungumziwa wale wanafiki.
Si ni nyinyi sasa?
Jamani,
Wakristo sisi wakati wa kuomba tunaposali hatusimame kwa barabara hivi mnapiga magoti sio kwa barabara, sababu hiyo ni kujionyesha.
Waislamu wakiswali zuri barabarani ama ndani ya msikiti,
Kwa barabara enda siku ya Friday hapa 7 utakuta wametoka kwa barabara.
hata kama msikiti umejaa tusiswali.
Atumsisali.
Kwa mfano hii msikiti ya hapa
Hamna manyumba.
Friday tukaswali nyumbani,
Hamwezi.
Mungu amekataa, mpe huyo.
Kidogo mwalimu kidogo tu naomba. We, ili andiko si Yesu anazungumza. Anazungumzia sinagogi. Na sinagogi ni nini?
Ni Waislamu.
Sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo wakati wa Yesu kuna nini?
62:9 Qur'an,
Ona itika na hujaitwa ngapi?
62:9 Qur'an
Ndio mnaambiwa wache kupayuka payuka. Wewe ndio Yesu anakuongelelea wache kupayuka. Mbili ngapi?
9.
2:9.
Ushanichanganya. 62:9
Wewe sio unga ya jela ni kuchanganya. 62:9.
Jumaa.
62. Hata Wakristo wanaswali, Mkristo gani anasali? Wallahi Mungu awaongoze vile alituongoza. Mwanamke anaingia na kanisa, skati imefika hapa, alafu huku nyuma imekatwa, alafu anakaa hivi. Pastor ako pale. Paka pastor anasahau maandiko. Anaona hii kitu ya maana, anaanza kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Sisi tulikuwa huko na unafikiri hatuko huko. 62:9.
Now,
Inasema hivi. Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Unasikia? Kwa hivyo siku ya Ijumaa tukiitwa, tunaamua hata biashara tunafunga, waje kukaa nyumbani. Business, wewe kuna duka yako unauza, unafunga, unaenda msikitini. Kwa hivyo hatuwezi kusali nyumbani. Tukienda msikitini tuko wengi, misikiti inajaa kutoka ndani mpaka nje pamoja, eh? Kwa hivyo hatufanyi kwa ajili ya kuonyesha nyinyi ni msikiti umejaa. Kwa nini? Mbona siku ya kawaida hamtuoni huko barabarani? Because tuko wachache. Mpatie mic.
Siseme hatuwaoni.
Unaonekana huko na chuki sana Uislamu.
Ai,
Uislamu umekukosea nini?
ni watu wamenikosa sababu kuna kitu Salim aliongea.
Ama Waislamu wamekukosea nini rafiki yangu? Nani?
Salim aliongea kitu ya maana sana. Alisema Uislamu sio jina, yaani Uislamu ni matendo. Lakini matendo ya Uislamu ni matendo mabaya machafu. Unaona?
Lete moja.
Tena tunasema nitakupea,
Moja, subiri. Moja, lete moja.
nitakupea.
Acha story kwanza. Hii umesema wana matendo machafu. Lete moja.
Moja ya kwanza mimi sababu mkaji wa hapa hapa.
Ha?
Mimi mkaji wa hapa hapa. Unaweza mtu atikunapita mtu Muislamu akikuwa kupiga mtu mmoja, Muislamu mmoja anamwamkia watu wanampiga. Unaona?
Nani?
Muislamu mtu mmoja anaweza kosea kama ni nywele ngumu.
Anafanyaje? Aha. Naam.
Unaona? Akimkosea Muislamu akiamka kumpiga, wengine wote ndio wanampiga.
Naam.
Na sisi kulingana na dini yetu ya Kikristo, ukiona mtu ako na mambo kama hayo, tunaleta amani.
Aha. Naam. Ndio.
Tunasuluhisha nini ilikuwa na shida.
Naam.
Lakini kwa sababu nimesema sio mara moja ama mara mbili, wanamrukia mtu mmoja anawapiga watu 100.
Naam.
Unaona?
Aha.
Sasa hiyo ndio nakwambia upotefu.
Sasa ngoja kidogo. Sasa hiyo ni dini ama ni watu?
Kwani si ni dini ya Kiislamu?
Nauliza ni dini ama ni watu?
Ni watu wa Kiislamu?
Unaona sasa hii ndio shida. Nauliza hivi, Wakristo wanakunywa pombe?
Hakuna Mkristo anakunywa pombe. Sasa wacha nikwambie.
Wewe ni mnafiki.
Wacha nikwambie kwanza. Wacha nikwambie.
Wewe ni mnafiki.
Tusubiri. Wacha nikwambie. Mkristo anaitwa Mkristo, tunafuata tabia za Yesu, unasikia?
Mkristo, hakuna Mkristo anavuta pombe, anakunywa, yaani anavuta sigara, anakunywa pombe ama uchawi wa mganga. Usio kuona ati watu wanakunywa pombe usema na watu wa Kristo.
Wewe.
Ukiona walevi ni wa Kristo, hapana.
Na wale wa Meru wanakula miraa huko?
Sasa pengine hawajaokoka wajijui mahali walipo.
Si wa Kristo?
Kwani kwa Mkristo amejiandika ndio Mkristo?
Ehe. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo mimi kama Muislamu, kwa maana niko na akili timamu, sijakula majani kama wewe, siwezi kuona Mkristo amelewa.
Majani ni nini?
Ngoja ni ile mnapanda huko kwenu mnapanda.
Hiyo mambo na majani hiyo ni miraa, acha miraa kando bwana. Wewe ukiongelea mambo hiyo ni mmea ukiongelea miraa, weka hiyo kando.
Ngoja, ngoja, mbona wewe nikiongea mbona inakuuma?
Hiyo miraa
Subiria. Mtu ameshakula miraa amechanganyikiwa.
Miraa sasa hata usitaje.
Ngoja, siwachi, si ulevi.
Miraa usitaje hapa, achana miraa.
Wewe ngoja.
Miraa usitaje, achana na miraa. Weka miraa kando.
Na pombe.
Pombe, kutaja pombe.
Inna lillahi. Mumeru mjanja.
Ile miraa ni kupandwa inapandwa, pombe ni kupigwa inapigwa.
Ngoja.
Kuna tofauti bwana.
Ngoja. Kwani miraa ni halali?
Mimi nimesema kula miraa sio ilewa.
Sasa kuuliza hivyo, unajua miraa ni halali?
Mimi sijui sababu nimeikuta.
Eh?
Sijui nini.
Na pombe
Pombe unajua imekatazwa hata kwa Biblia.
na bangi wapi?
Bangi zimekatazwa. Hata kwa Biblia sijaona mahali imekatazwa, lakini najua sio mzuri.
Sasa mnajua sio mzuri wakati hakuna mahali imeandikwa.
Mimi najua sio mzuri sababu ikisema hivyo naona mwenye sababu nimesema wenye wamevuta bangi hawako sawa.
Eh? Na ule mtu amekula miraa.
Mimi nimesema kula mimi mwenyewe na sio haribika kichwa, sio ukosea.
Wewe miraa inalewesha.
Mimi sio elewa. Sijawahi. Sasa pengine amekula hiyo miraa na pombe na bangi.
So angalia kidogo nikusaidie. Wewe unachukua dini na watu unachanganya, ambaye mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa mfano, nikiona mtu ambaye ni Mkristo amekunywa pombe, siwezi kusema angalia Ukristo, huyo ndio Ukristo, itakuwa mimi nakosea.
Unajua
Ngoja kidogo nimalize. Yule ni mtu na ni binadamu, amekosea kama yeye.
Kuna mahali ameandika Mkristo.
Ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo.
Kuna mahali ameandika Mkristo.
Unajua unanifanya kama mimi nimetoka Somalia.
Wewe unakaa hata
Angalia, ama nimetoka sijui Qatar ama Oman. Mimi nimezaliwa hapa, nimezaliwa na Wakristo, nikalelewa katika Ukristo, nikakuwa katika Ukristo.
Ukapotea,
Kwa hivyo ngoja nikimzungumzia Mkristo,
ukachanganya ukapotea.
ngoja nikizungumzia Mkristo, siongei Mkristo ambaye nimemsikia, nizungumzia Mkristo ambaye naujua because nilikuwa ndani. Wakristo wanakunywa pombe na Jumapili wanaingia kanisa. Hii mabaya yote si ya Waislamu. Hauwezi kuona Muislamu amefungua club.
Uko serious?
Hakuna.
Yaani kabisa kabisa unajua hivyo.
100% hakuna Muislamu anafungua club anaita sijui ati Muhammad Wine and Spirit. Hakuna. Hizi mabaa zote ziko Kenya ni zenu.
Zimeandikwa majina ya watu.
Ni za Wakristo. Jumapili mnafunga mnaenda kanisani.
Sasa ile ndio mtaenda kwa sababu ya uongo.
Wao uongo. Kwa hivyo sasa ile kitu kiko.
Umedanganya sana. Hii uongo ndio mbaya.
Ngoja, ile kitu kiko. Shida yako, Muislamu akikosea unasema ni Uislamu, lakini Mkristo akikosea hausemi ni Ukristo, unasema wewe ni Mkristo hajaokoka. Kwa hivyo wacha kuwa double standard. Kuwa mkweli, wacha kuwa mkweli na usimame na ukweli. Wacha kutuonea. Kama Muislamu akikosea ni binadamu, hakuna binadamu ambaye yuko kamili.
Kuna kitu nimekuambia.
Ngoja kidogo. Kama Muislamu amekosea, sio dini yake imekosea, ni Muislamu. Uislamu uko pale pale.
Si unaona uongo sasa?
Hebu ngoja kidogo. Wewe ni Mkristo?
Huo ni uongo kabisa.
Wewe ni Mkristo? Kwa mfano, wewe ukiiba, ni Ukristo umeiba ama ni wewe?
Nimewakosea Kristo.
Si kukosea. Wewe ukiiba, ni Ukristo umeiba ama ni wewe?
Nimekosea Kristo sababu mimi ni Mkristo.
Hebu sikia swali.
Umesikia?
Au unajibu kabla ya kusikiza. Wewe ukiiba ni Ukristo wa Kristo. Ni unajua kuna tofauti ya Waislamu, Wakristo, Uislamu na Ukristo. Ukristo ni dini, Uislamu ni dini. Waislamu ni watu, Wakristo ni watu. Wewe ukiiba ni Ukristo umeiba ama ni wewe?
Mimi nimeiba.
Si nini?
Si mimi niko pamoja na wao sababu nimesali tabia kwa jina yao.
Nani hao? Watu ama dini?
Unajua sasa shida ni kuchanganya sasa hata ueleweki sasa.
Wacha nikuambie.
Hapa kuna kazi.
Acha nikuambie.
Unajua shida ni moja.
Wacha kuongea dakika mbili, si unipata mimi niongee.
Ngoja kidogo.
Si unipata mimi niongee.
Nakupatia, lakini kabla nikupatie nafasi nielewe kwanza. Ile kitu ambayo naongea na wewe uko mashariki na mimi niko magharibi.
Unanichanganya.
Sikuchanganyi.
Unaniroga.
Kuelewa ndio uelewi.
Sio ati sielewi, naelewa.
Hebu tusaidie. Tofauti ya Mkristo na Ukristo. Ili nione kama unajielewa. Tofauti ya Mkristo na Ukristo ni nini?
Mimi ni Mkristo, nafanya mambo ya Ukristo.
Eh?
Mimi ni Mkristo.
Sijauliza hivyo. Nieleze tofauti ya Mkristo na Ukristo. Tofauti nini?
Hakuna tofauti.
Sasa si unaona sasa?
Tofauti iko wapi?
Ninakwambia hapa nafanya kazi ya kuandika kwenye upepo. Huyu mtu lugha hajui.
Tafuta maswali nje.
Yeye tu. Huyu shida ni language. Kiswahili hajui. Ukristo ni dini, si watu. Na kusaidia. Ukristo ni dini, si watu. Wakristo ndio watu wanafuata Ukristo. Kwa hivyo tofauti ya Wakristo ni watu, Ukristo ni dini. Waislamu ni watu, Uislamu ni dini. Kwa hivyo nilikuwa kufungua akili kwamba Muislamu, ngoja kidogo, Muislamu anapokosea sio Uislamu dini imekosea, ni binadamu amekosea kama Muislamu. Kwa hivyo atakuwa amepata madhambi kwa kuwa amekosea na Uislamu umekataa. Na Muislamu ni binadamu kama yule mwingine, hakuna aliye kamili. Pamoja mwero, mtu anaweza kosea kama binadamu yoyote ule, lakini dini iko pale pale, dini haijakosea. Kwa hiyo kile wewe shida yako ni moja, ukiona Muislamu amekosea unasema unaona dini yenu sio dini yetu. Na hii ni tafsiri ambayo katika nchi ya Kenya niliona wakati imetokea mambo ya ugaidi. Muislamu mmoja akifanya kitu inakuja taarifa, Waislamu wanawekwa wote, Waislamu wanawekwa wote. Aliyekuwa ni makosa, Muislamu mmoja akifanya makosa hahukumiwe kama yeye, sio Uislamu. Kwa hiyo tafsiri yako bado ilikuwa Kenya, na ndio tafsiri ya Wakristo wengi. Hata wakati mmoja nilikuwa nimetoka hapa kwa muhadhara naelekea nyumbani, nafika hapo kwa Air Force hapo katikati, kina mama anatembea mbele yangu, wakaona mzee mmoja amevaa kanzu alafu ni mlevi, anaenda akianguka anguka. Mama mmoja akamwambia mwingine, ala, siku hizi Waislamu wanakunywa pombe. Hebu sikia statement ambayo imetumika, siku hizi Waislamu wanakunywa pombe. Nikamwambia mbona mimi ni Muislamu, mbona mimi sijakunywa? Akasema pole. Nikamwambia umefanya makosa mama, yule ni yeye amekunywa pombe, sio Waislamu. Lakini kwa kuwa amevaa kanzu inakuja kwamba ni Waislamu. Haukumiwi Muislamu, unakuja Uislamu, na ndio kitu ambacho unakifanya wewe. Kwa hivyo Muislamu akifanya makosa ni ya kwake. Kama unasema Uislamu maybe nywele ngumu ama wakikosana anapigwa au ni watu, na dini haijasema hivyo, kwa hivyo atakuwa amekosea. Lakini Uislamu hujakosea, Uislamu ni dini ya Mungu. Kama kuna swali uulize. Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu tuweke chini. Wakristo, umeona rafiki yangu macho ine hapa, lakini shida yake ni mwoga na kuna story safi sana. Nilimsikia juzi nikiwa nimekaa hapa akiongea akisema instead of kuja hapa si kuagi kusema Yesu alikuwa ni hivi na hivi, twendeni tuhubirie watu. Ndio kazi tunafanya hapa. Nafasi ile pale. Karibu. Karibu.
Teni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.